Na leo bwana ninao hawa jamaa, kama unawakumbuka walishaikuja hawa jamaa, wanaitwa Hurairah Classic. Wataalamu wa kaswida, wababe wa hizi kazi wenyewe wanasema. Karibuni sana ndugu zangu.
La.
Niambie, ninaona album volume 2 inaendelea vyema huko eh?
Tayib kabisa.
Kuna mikwaju gani mule ndani ukikutana na ile album?
Mule ndani kwanza kuna tracks 17 ambazo ziko humo ndani zikikamilisha album ya Voice of Halal 2022, ambazo zote pia zimeimbwa kwa umahiri na ustadi mkubwa ukilinganisha na album ya 2021. Kwa hiyo tracks 17 ambazo ndani yake kuna concept tofauti tofauti.
Huyo ambaye anaongea ni anaitwa Huraira Bwana Saidi eh?
Tayib, tayib.
Lakini pana binti hapa Zai Kipini. Mbona Kipini sikioni leo? Lakini kuna Bwana Joka hapa, Omar Joka.
Naam.
Bwana Toto, vipi bwana?
Naam, naam.
Uko vizuri?
Njema kabisa.
Nimeona kuna mgeni leo kwa mara ya kwanza naona dogo amefika hapo. Unaitwa nani?
Rahim.
Rahib.
Eh.
Na yeye ni mwanachama wa hiki kikundi.
Ndio.
Tangu lini bwana?
Tangu mwaka jana.
Tangu mwaka jana.
Eh.
Unapenda wewe mwenyewe?
Ndio.
Walikugundua vipi hawa ama ni brother zako?
Waligundua vipi? Si nilikuwa naenda kuimba.
Ulikuwa unaenda kuimba.
Eh.
Nani alikuonyesha mchongo? Ukawafuata, uliwajuaje yani wewe?
Baba.
Baba alikwambia.
Eh.
Okay. Swahili Lambano, muonyeshe mtoto kamera huyu. Yes, ndio. Amejificha pale kwa mbali kabisa. Baba yako anaitwa nani? Rahib.
Ramadhani.
Ramadhani.
Eh.
Unaendeleaje sasa hivi?
Mazuri.
Na wewe umesha kwenye albamu kuna sauti zako?
Hapana.
Lini sasa utaanza kusikika wewe?
Sijajua.
Lini utaanza kusikika bwana Rahim? Sio la kuja kuja napiga mazoezi tu hapo asikiki kwenye album.
Kabisa. Kwenye album hii hajashiriki, lakini yupo kwenye hatua za uchakataji. Kwa hiyo tunataraji inshallah mwakani atasikika kasida zake.
Kwa hiyo mzee wake ndo aliyotafuta nyinyi.
Tayib.
Huwa mnapata hizo simu na watu kuletwa vijana kwenu?
Yes, kwa sababu mzee wake pia tuna alaka, yani ni watu wa karibu, lakini pia ni mtu ambaye tumeshirikiana toka ningali niko mdogo pia, na mpaka ikafika hatua kuwa amemuona, kwa sababu mzee wake pia ni mwimbaji mzuri. Kwa hiyo akaona mwanawe sehemu ambayo anaweza akafanya vitu vyake vikasikika na akahitaji aendelezwe, akaona tutafute ili tuweze kushirikiana.
Bwana, nyinyi historia yenu tunajua, nyinyi ni wadau hapa, mna wengi wanafahamika, hongereni kwa harakati hizo.
Amina, shukrani.
Najua mna ndoto kubwa sana kwenye tasnia hiyo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Idi Pili, kuna nini Idi Pili?
Idi Pili inshallah tunataraji kufanya hafla yetu ya kasida ambayo hii tumeipa title ya The Voice of Halal Playlist, ambayo itakuwa tukienda kupiga live zile tracks zetu ambazo tumezitoa kwenye albamu hii ya Voice of Halal 2022, lakini pia tracks ambazo watu wanazipenda zilizokuwa haziko kwenye album. Kwa hiyo tutachanganya, zitakuwa ni track ambazo ziko kwenye album na zile ambazo watu wanazipenda. Kama unavyofahamu siku ya Eid watu wanahitaji kufurahi, watu wanahitaji kuenjoy, watu wanahitaji kusikiliza vitu vizuri. Kwa hiyo siku hii tutaitumia kwa ajili ya kuwaburudisha wapenzi na wadau wetu.
Sawa, sasa mtuambie siku hiyo, mtuonyeshe hapa itakuwaje siku hiyo. Leo hatutaki maneno sana, tupate tu kasida kwanza.
Basi.
Tuanze hata moja, tutakuja tena ya pili, ya tatu, tumalize show, mtuambie hapo viingilio itakuwaje hapo baadaye.
Sawa.
Tutapiga track gani sasa hivi hapa?
Sasa hivi tutafungua na track ya Jahazi.
Jahazi.
Inaitwa Jahazi, ni track namba 17.
Aha.
Iko hapa. Track namba 17 ya Jahazi.
Okay. Na hizi album zipo hizi eh?
Zipo.
Oh.
Track namba 17 hiyo tumeimba group kama orchestra, lakini hapa tutaongozwa na Sheikh Rahim. Yeye atatuongoza kwenye track hii.
Kumbe ni Rahim, nilijua Rahim.
Ni Rahim.
Rahim. Ah, okay.
Fikwa na shari mpaka kesho kiyama. Mzuri wenye nuru na heshima, hautafikwa na shari mpaka kesho kiyama.
Kakutana na wapole walompokea tumwa, tukawape kongole kwa kumhami rahima. Kakutana na wapole walompokea tumwa, tukawape kongole kwa kumhami rahima. Mwida wa kumpokea walimlaki nabia, hata yule ngamia mwenye ishara sawia, mwenye ishara sawia.
Jahazi lipo tayari yenye bendera ya Bwana. Ni nani yupo tayari kuelekea Madina? Jahazi lipo tayari yenye bendera ya Bwana. Ni nani yupo tayari kuelekea Madina? Madina mji mzuri wenye nuru na heshima, hautafikwa na shari mpaka kesho kiyama.
Hatari kweli kweli. Hiyo inaitwa Jahazi kwenye Voice of Halal Volume 2 kwa mwaka 2022. Bila shaka 2023 pia maajabu mengine yatatokea, si ndio? Kwa hiyo tutegemee album nyingine kwa mwaka 2023.
Sisi tunatoa volume zetu kila mwaka, kwa maana mwaka track zetu ambazo tunazifanya kwa mwaka huu zinatoka 2024, kwa maana inakuwa ni Voice of Halal 2023,
Na mara nyingi inakuwa ni siku ya mwisho kwenye kuelekea mwaka mpya.
mwisho wa mwaka. Yes.
Bana, jahazi lipo tayari kuelekea Madina. Kwa hiyo nani ambaye yupo tayari naye, si ndio?
Kabisa kabisa.
Okay, sawa sawa. Sasa tutapata track namba ngapi hapa? Maana hii ilikuwa ni wa 17 na haukuwepo wewe, lakini ndugu yangu umeweza kwenda sambamba shehe. Kwa hiyo bila shaka siku hiyo utakuwa umekamia mambo Idi pili hapo eh?
Inshallah.
Okay. Ngoma gani nyingine inafuata hapa, track namba ngapi? Ni naye. Ni naye. Okay. Sawa, ya Zaikipini namba 4 hii.
Namba 4.
Sawa, karibuni sana. Wakati mnajiandaa hapa kulikuwa na picha mbili tatu nilizisahau, mimi nazifuata, lakini tuendelee na shughuli hapa.
Ninaye, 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 kwenye shida na raha ninaye, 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 ninaye,
Nasema ninaye, hakuwahi kunitupa, nasema ninaye. Mola wangu mkwasi kila siku ninaye, Mola wangu mkwasi kila siku ninaye.
Ninaye mwenye kulia na mimi daima, ninaye mwenye kufurahi nami daima, ninaye mwenye kulia na mimi daima, ninaye mwenye kufurahi nami daima, ninaye mwenye kuzivumilia shida zangu, ninaye msiri wa kweli asotoa siri zangu, ninaye mwenye kuzivumilia shida zangu, ninaye msiri wa kweli asotoa siri zangu. Kila nikipatwa na mazito, ninaye mwenye kunipa tulizo, utatua yangu matatizo, na moyo wangu hupata tulizo. Kila nikipatwa na mazito, mwenye kunipa tulizo, utatua yangu matatizo, na moyo
wangu hupata tulizo.
Ninaye, ninaye kwenye shida na raha, ninaye, ninaye kwa kila hali, ninaye, ninaye, ninaye kwenye shida na raha, ninaye, ninaye kwa kila hali, ninaye, ninaye kwenye shida na raha, ninaye hakuwahi kunitupa, nasema ninaye, hakuwahi kunitupa, nasema ninaye. Mola wangu mkwasi kila siku ninaye, Mola wangu mkwasi kila siku ninaye.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Hatari kweli kweli, hivyo ni vionjo tu. Hiyo Idi pili itakuwa ni balaa kabisa. Ni naye maudhui yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ambaye anakulinda, anajua shida zako na raha zako, si ndio?
Na kabisa kabisa
Mmegusa kila kona kwenye albamu hii.
kabisa kabisa kabisa
Furaha ipo, lakini maudhui mengine pia yapo vile vile.
kabisa.
Sawa sawa. Sasa itakuwa ni wapi mnafanya ile tukio? Maana hapa piga ngoma naona kama nasinzia, hizi nyingine zinaniamsha. Ni wapi siku hiyo?
Tukio letu tunataraji kulifanya siku ya Idi Pili pale Serena Hotel, ambapo tunataraji kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 za usiku. Kwa hiyo Serena Hotel siku hii tunataraji kuibadilisha kuwa ni sehemu ya sauti za halal, kupata zile sauti za halal, lakini pia yes, sauti za halal.
Hiyo Voice of Halali, ndio sauti za halali.
Kwa maana sauti zetu tumeamua kuzitumia kwenye njia ya halal, basi tunahitaji watu watusupport, watu watuunge mkono. Hata kwenye album yetu tuna watu tofauti tofauti ambao tumeshirikiana nao, akiwemo pia Ukhti Khadija Yusuf ambaye yeye yuko humo, mwimbaji wa tarab, ameamua pia kuimba kwenye nyimbo za halal. Sauti yake pia anaye Mungu, ukiachana na vitu vingine.
Niliona hata Isha Masauzi akitaka kushawishika kuja kufanya hizo mambo.
Kabisa kabisa. Sisi tunataraji inshallah kwenye mwaka huu tuwashawishi waimbaji wengi waje kuimba kwenye Voice of Halal, akiwemo Isha na wengine.
Tunaweza tukatarajia pia yule Yami yule wa Nandi pia akaja. Maana niliona wakati anatengeneza ile track ya Ramadhani mlikuwa kwa naye piga piga mazoezi hapa.
Tayeb kabisa.
Kwa hiyo bila shaka naye siku hiyo anaweza kawepo hapa.
Inshallah, inshallah. Lakini pia Ukhti Khadija Yusuf naye kwa mara ya pili tena atakuwepo pale tukiwa tunamtaraji. Lakini pia inshallah tunataraji kuwa na mama yetu Bi Sabaha Salum ambaye naye
Mashallah, mashallah.
atadondosha zile sauti za halal pale siku ya Idi Pili Serena Hotel.
Shilingi ngapi watatengia?
Watu wanaingia kwa viingilio vya kawaida regular shilingi 30,000, lakini pia VIP ni shilingi 50,000, VVIP ni shilingi 100,000. Lakini pia tunayakaribisha makampuni, watu binafsi, lakini pia taasisi, vikundi, family kuja kuchukua meza zetu ambazo tumeziweka kwa price ya shilingi 1,000,000 kwa watu 10 ambao watatusupport meza zile, na wao pia watapata kushiriki kwenye jambo hili adhimu. Kwa maana corporate table tunazitoa kwa shilingi 1,000,000 watu 10, lakini pia VVIPs ni shilingi 100,000, VIP shilingi 50,000 na kawaida ni shilingi 30,000.
Au wengine wa VVIP watakuwa wamepata kitu gani cha ziada pengine? Maana nisije kama mimi nimetoa 30 nikanufaika naye tu mwamba tukakaa kwenye meza tu pale wote tuna enjoy sawa, ama wao watakuwa na juisi.
Kabisa. Watu wa VVIPs tunataraji kuwa na vitu vile vizuri. Unajua unaposikiliza mziki unataka upate vinywaji, upate snacks, bites na kadhalika. Kwa hiyo watu wa VIPs watapata hivyo vitu.
Kwa hiyo watu wanapataje labda ticket ama nini? Hurairah Classic kuingia kwenye Instagram ama kuna njia nyingine?
Yes, vipo tiketi zetu ziko kwenye vituo tofauti tofauti hapa mjini. Ziko pale Kinondoni kwa Shades Fashion, zinapatikana pale Kinondoni Studio, lakini pia Kinondoni Mkwajuni ziko kwa Zehra Collection, ziko pia Baba Baba Fast Food pale Ilala mtaa wa Arusha, lakini pia ziko ofisini kwetu Hurairah Classic Buguruni, ziko Kariakoo kwa Bi Aisha Sururu, ziko Kariakoo pia kwa Pichichi pale watu wakifika wanaweza wakazipata tiketi zetu, lakini pia ziko kwenye watu wanaweza wakafata kwenye Instagram yetu wakazipata, wakatupigia huko na watu wakapata tiketi zao.
Hurairah Classic eh?
Yes.
Ndio ile Instagram pale niliona Huraira Classic.
Instagram ya Hurairah Classic na Instagram yetu ya event official ya Baitul Halal.
Na siku hiyo mtauza hii album hii.
Yes, bila shaka, bila shaka.
Okay. Sawa sawa, ni official underscore Huraira.
Huraira.
Na huwa mnakutana mnapiga mazoezi tizi mara kwa mara.
Tayib, tayib.
Hapa ilikuwa ndo ofisini kwenu hapa.
Hapo ilikuwa ni studio. Hapo tulikuwa tuna rekodi track ya Ramadhan.
Studio ya Ramadhani.
Yes.
Nimeona hapa Yami na wengineo.
Ndio.
Nasikia Zai wewe ni mtu wa bata sana eh? Zai kipindi wewe ni bata sana. Ukitoka kupiga mazoezi umeenda zako Bagamoyo, umeenda wapi? Tukiona Instagram Zai anakula sana bata. Ni hizi 30,000 30 za kuingilia ama kuna nyingine?
Yeah.
Ni madada hawa, si ndio?
Dada zangu
Okay. Wanakusupport kwenye shughuli yako.
sana.
Okay. Na wameshanunua albamu?
Ah ah.
Au hiyo hiyo ya kwako ndo wanasikiliza wote pamoja? Hivi albamu inauzwa shilingi ngapi?
Album yetu tunaiuza kwa utaratibu wa WhatsApp na Flash. Kwa maana track moja inauzwa 1000.
Track moja 1000.
Track moja ni 1000.
Kwa hiyo ina maana hapa ni 17,000. Kwa hiyo
Ukichukua albamu nzima ni 15,000.
amepunguza 2000. Bana, kazi kubwa mnauza kwa bei hiyo.
Yes, ukichukua albamu nzima. Kabisa. Unajua kitu kizuri tunahitaji kuwahubiria watu juu ya mambo mazuri ya halali.
Shehe wangu.
Kwa hiyo tumeweka bei ambayo kila mmoja aweze kuipata, isije ikaonekana watu tumeweka bei ambazo wengine wanatamani kuzipata hawazipati. Kwa hiyo tumeweka bei ambazo watu wanazipata na wanaohitaji kununua zaidi ya hapo tunawakaribisha pia.
Sawa sawa. Vipi toto ndugu yangu? Naona ndevu zimeshakuwa nyingi. Siku hiyo inabidi upige bleach hiyo. Sasa wakati tunasikilizia dude moja la mwisho, tusikilize sauti ya bwana Omar Joka, hata akapela wenyewe wanasema. Kwa huku ambapo sio halali wanaita akapela. Sasa huko sijui mnahitaje.
Kabisa kabisa.
Huku sasa unajipanga, tumalizie dude moja la maana la kuinua watu. Maana ile kwenye wakati mmefanya tukio pale mlimwalika yule jamaa wa Morocco. Watu walishindana kugani pale.
Kabisa kabisa.
Ilikuwa ni balaa. Mwenyewe ulisarenda kwa yule jamaa.
Sana sana.
Kwa hiyo siku hiyo hapo itakuwa ni balaa vile vile.
Vita vizito.
Sasa tafuta dude moja hivi la mwisho ya kumalizia huku tunamsikiliza Omar Joka hata akapela moja na DJ Manuel. Vipi ndugu yangu, utakwenda siku hiyo? Utaenda Idi Pili kupata burudani hizi?
Watu tusikie kwanza makorokoro.
Weka mambo hayo. Sasa wakati anajipanga tusikilize hapa, tusipoteze muda kidogo, tumalize maliza hivyo.
Swalieni Mtume Muhammad Swala zake wala tusiache, kwani yeye kwetu ni zawadi, ni sunna kwetu tuifuate. Swalieni Mtume Muhammad, swala zake wala tusiache, kwani yeye kwetu ni zawadi, ni sunna kwetu tuifuate. Swalieni mchana jioni, tena kwa madaha mtajeni, na mahaba zidisheni nyoyoni, mupate kuwa naye peponi. Umati swalieni Muhammad, kwani kufanya hivyo ni sana. Ukiswali moja kumi zaidi, ubora tulopewa hizi. Umati swalieni Muhammad, kwani kufanya hivyo ni salama. Ukiswali moja kumi zaidi, ubora tulopewa hizi zama.
Sawa, inafuata track gani huko?
Hapo tutapiga Husnul Khatima. Ambayo ni
Omar Joka, Husnul Khatim namba 3.
Omar Joka, yes. Husnul Khatima.
Hapa mlikuwa ukimaanisha nini?
Husnul Khatima.
Maana hawa Waarabu hawa.
Husnul Khatima maana yake ni mwisho mwema.
Mwisho mwema.
Kwa maana Sheikh Joka ametuelekeza sisi kumuomba Mungu juu ya mwisho mwema, ili aweze kuturidhia na mwishowe tuweze kuingia peponi inshallah.
Sawa, na ndio ambapo tunamaliza hivyo. Bana, hawa jamaa utawapata kwenye Instagram Hurairah Classic official _Huraira. Ama kuna namba muhimu moja ambayo inaweza kutumika mara kwa mara.
Kabisa.
Hiyo itapigwa mpaka izimike.
Yes, tunapatikana kwa nambari zetu 0716 55 65 95.
Turudie.
0716 55 65 95.
0716 55
Allahumma tupe mwisho mwema, Allahumma husnul khatima, Allahumma tupe mwisho mwema, Allahumma husnul khatima. Usitufishe mpaka uturidhie, He, usitufishe mpaka uturidhie. Oh, usitufishe mpaka uturidhie. Kwako wewe tumesarenda, tumekubali marejeo ni kwako. Allahumma tupe mwisho mwema, Allah husnul khatima. Allah, Allah, Allahumma tupe mwisho mwema, Allahumma husnul khatima. Tararararara, mpaka uturidhie, usitufishe mpaka uturidhie, usitufishe mpaka uturidhie. Kwako wewe tumesarenda, ni kwako, kwako wewe tunaabudu, tunarukuu na kusujud. Kwako wewe tunaabudu, tunarukuu na kusujud, tunasujudu Kwako na tunayempwekesha ni wewe. Hey, tunasujudu kwako na tunayempwekesha ni wewe. Allahumma nifufue kwa dini yako na uniongoze kwa njia yako, njia yako iliyonyoka. Allahumma nifufue kwa dini yako na uniongoze kwa njia yako, njia yako iliyonyoka.
Hatari sasa hiyo siku hiyo inabidi niende na kanzu yangu ile fupi fupi ile, ili nikianza kumwaga mambo yangu pale. Sasa muda umeisha shehe wangu. Inabidi siku hiyo tupige tu kanzu hapo maalim. Tupige kanzu fupi fupi zile. Maana kuna muda ule unaenda hivi kulia unaenda kushoto shehe wangu. Sawa sawa. Kila laheri ndugu zangu bwana.
Shukran sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.